Bwana Yesu asifiwe. Shalom and praise the living God. My name is Prophet Jeremiah Mwaisaka. Today I want to talk to you about deliverance, the real meaning of deliverance and the spiritual meaning in a truthful way on what deliverance is or on what God view deliverance to be according to God's perspective. What is deliverance? That is a thing you're going to learn today. That is a thing you're going to discover today, just for the sake of glory of God, or just for the sake of God's glory in the name of Jesus. Basi leo ninaenda kukufunza kuhusu ukombozi. Utakuwa unaelewa kuhusu ukombozi. Haleluya. Utakuwa unaelewa maana ya ndani na ya rohoni iliyo ya ukweli kuhusu ukombozi wa Mungu aliye hai. Na naamini kwamba utakapojua, basi kuna kiwango Mungu atakupeleka kwa ajili ya wewe pia kufanya wengine kujua, na vile vile wale pia wapelekwe kiwango kingine na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Basi niruhusu nifungue katika maombi na tuanze ibada yetu in Jesus name. Just allow me to open by a word of prayer and we shall start our service in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Baba, nikisema ni asante. Dakika hii umenipatia kibali, umenipatia uwezo na uhai Baba wa kueneza neno lako katika mtandao. Baba, yoyote atakayekutana na injili hii ikambariki, ikamuinue, ikamfungue, ikamkomboe. Baba, tunaongelelea kuhusu deliverance. Father, we are talking about deliverance. Let your power, the power of the Holy Spirit, take charge and take control to deliver a soul out there in the name of Jesus. Father, let this gospel carry your power. Let this gospel carry your fire, the fire of delivering, the fire to set free. In Jesus' mighty name, I do pray and believe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ninaenda kuongelelea kuhusu ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Pengine umekuwa ukielewa ukombozi ni pepo kutoka, mapepo kuondolewa, magonjwa kupona. Haleluya. Of which that is a good thing, na ndio maana yenyewe hiyo. Haleluya. Lakini kuna maana ya ndani kando na hiyo ambayo ni pepo kutolewa, ambayo ni magonjwa kupona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zaidi ya hiyo. Ukombozi inamaanisha zaidi ya hiyo. Hiyo tu ni moja kati ya hatua katika ukombozi. Ukombozi ni kama bahari. Haleluya. So na kwa bahari utapata samaki aina tofauti. So uponyaji na mapepo kutolewa, hiyo ni moja kati ya aina ya samaki. So kuna maana ya kwamba zipo samaki zingine ambazo pia zinaweza zikaliwa ambazo zinayo manufaa. Bwana Yesu asifiwe. What I mean is deliverance is not just about demon exorcism. Hallelujah. Or casting out evil spirits or casting out the devils, but it is more than that. The deliverance is not just healing of the sick or healing of the oppressed, those who are oppressed with diseases, sickness, or affliction. Deliverance means more than that. Hallelujah. So niruhusu basi nianze mahubiri katika jina la Yesu Kristo. Na sasa wacha nikupatie picha hii. Pengine umepata kuona some movies, hallelujah, whereby mtoto amekuwa kidnapped or even in other situations, ni real situations, real life occurrences. Unapata mtoto ametekwa nyara, alafu wale waliomteka nyara wanamwambia mzazi wake, huyu mtoto ndo ili aachiliwe ama ndo ili mzee upate mtoto wako, lazima utoe kiwango fulani cha pesa ndo sisi tukupatie. Usipofanya hivyo, huyu mtoto tunamdhuru ama tutamuua. Bwana Yesu asifiwe. So utapata kuona kwamba yule mzee ama yule baba hatakuwa na lingine la kufanya pasipo kukubaliana na yale makubaliano yao. Si kwamba anawapea kwa sababu anataka kuwapea, ama si kwamba anapea kwa sababu ako na pesa za kupeana, ama si kwamba anapeana pesa ili anunue mtoto wake, lakini anatoa zile pesa kuwafikia makubaliano ya wale watu waliomteka nyara mtoto wake, ili kwamba mtoto wake awe huru.
Na hapo ndipo upendo unaingilia kati. Mzazi yule atatoa zile pesa ni kwa sababu ya kule kumpenda mtoto wake. Hatatoa zile pesa kwa sababu anataka kufurahisha wale waliomteka nyara. Tunaelewana kufikia hapo? Hallelujah. I hope you're getting something. Bwana Yesu asifiwe. Na nikikupeleka kwa maandiko Agano la Kale, Biblia inaonyesha kwamba ile ndo iwe ishara ama ili ndo iwe ishara ya kwamba Mungu alikuwa amepanga mpango mwema kuwaokoa Wanaisraeli katika mkono wa Wamisri, utawala wa Misri wa Farao aliyekuwa mbaya ule wakati. Ilibidi Musa mwenyewe atumike kuangamiza yule Misri ili wapate, endapo kama watu wangekuwa rohoni huo wakati, ama endapo kama pangekuwa na ufunuo wa rohoni huo wakati, wangepata kujua kwamba hiki kifo cha huyu Misri hakijatokea bure, kinaongea maana fulani. Remember, nothing happens without a reason. If a thing has to happen, it has its reason, be it a spiritual reason or a physical reason. But zaidi ya yote, jua kwamba maisha yako katika ulimwengu wa roho. So hii ina maana kwamba chochote kinachofanyika lazima kuna msukumo fulani wa rohoni ambao umefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Hata ndugu za Yusufu kumtesa na kutaka kumwangamiza mpaka kumuuza Misri, ilikuwa ile ni msukumo wa rohoni kumsongeza Yusufu karibu na baraka zake, karibu na hatima yake, karibu na utukufu na ile fahari ambayo Mungu angempea. Bwana Yesu asifiwe. So Musa kumuua yule Misri ilikuwa inaashiria kwamba ukombozi, ile ilikuwa ni dalili ya ukombozi, maana dalili ya mvua ni mawingu. Bwana Yesu asifiwe. So tuko pamoja mpaka hapo. So uokovu ama ukombozi inabeba ndani maana kubwa sana. Haleluya. Na hiyo maana ndiyo ambayo unaenda kuipokea siku ya leo. So what I'm trying to say is, if you find a situation whereby a parent is being told by terrorists or robbers that they have kidnapped his or her child and they want something in return for the safety of the child or for the child to remain alive, the parent have to meet their specific qualifications. Hallelujah. So that parent, whatever he or she will be told to do as the instruction to ensure that his or her child is alive or is safe, or his or her child get back to them, that act is out of love. That act is out of their love to their child. Praise the living God. So that is deliverance. That is a fast and simple way of deliverance. And that is why the Bible says, for God so loved, for God so loved, for God so loved, for God so loved the world. Praise the living God. So the love of God is what brings about deliverance. So ukombozi, tuanzie hapo. Ukombozi unaletwa kutokana na upendo wa Mungu kwa wanadamu. Ukombozi unaletwa kutokana na upendo wa Mungu kwa wanadamu. Hiyo ni pointi ya kwanza ambayo lazima uwe unaijua. Ikiwa unaandika basi andika ya kwamba ukombozi unaletwa na upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. That's it. Praise the living God. Deliverance is being brought about by the love of God to mankind. Upendo wa Mungu unaletwa kutokana na ukombozi wake kwetu. And that is why hata mzazi ikiwa atatoa kile ambacho ameambiwa atoe ndo mtoto wake awe salama, ni upendo umefanya mzazi kufanya vile alivyoambiwa. Ndio maana tunaona Mungu akiwa baba yetu wa upendo wa kipekee alitoa mwanaye mpendwa ili sisi tukapate kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. So that is a thing you need to know about deliverance. Just a little bit. Nisaidie na hiyo Biblia tafadhali. Amen. Are we together up to that point? So let us proceed. I was taking an English Bible so that wakati ninapoelezea Kizungu tunasoma Kizungu, wakati ninapoelezea Kiswahili tunasoma Kiswahili kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nimeamua niweze kuchukua hii part ili wale ambao hawaelewi Kizungu waelewe Kiswahili na wale wasioelewa Kiswahili waelewe Kizungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So we are going to talk about 7 steps of deliverance. You are not delivered if A demon is casted out of you only. Yaani haujakombolewa ikiwa pepo tu peke yake ndio limetoka ndani yako. Ikiwa Baalzebuli, Baali ametoka ndani yako, bado hujakombolewa. Ndio maana Yesu akasema pepo mchafu amtokapo mtu huzunguka zunguka maeneo yasiyokuwa na maji kuangalia kama ile nyumba yake aliyoitoka imesafika. Ikiwa ataipata iko safi, haleluya! Ikiwa atapata ile nyumba iko safi na hakuna mtu ambaye ameingia tena pale ndani, itakuwa sasa ni lazima aende achukue mapepo wenzake saba waovu waje tena waingie, na hali ya yule mtu itakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Praise the living God. Hapo ndipo unapata mtu ametoka, amefunguliwa, majini yametoka, mapepo ya bahari ya kuzimu yamemwachilia yule mtu, lakini tena the end of the day utapata ile hali alikuwa nayo imemzidia zaidi ya vile alikuwa. Kitambo nilikuwa navunjika moyo sana nilipokuwa nikiombea mtu deliverance, tena nikikutana na yule mtu jamani, hata anajificha kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Because sasa ile hali ambayo amefanya ni mbaya kuliko ile ambayo alikuwa nayo. Ikawa inaniumiza sana, nasema kwani Mungu huyu shetani anakuwa kichwa ngumu namna gani? Kwani Mungu huyu pepo anakuwa mjeuri kiasi gani mpaka anachezea mafuta ya watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hii inaweza patia watumishi wa Mungu hasira sana. Praise the living God. And kuna kitu katika deliverance ambayo huwa inafanyika ambapo leo naomba niweze kupeana mwelekeo kwa baadhi ya watumishi ambao wanafanya deliverance. Hii waachane naye. Bwana Yesu asifiwe. Hilo unapata pepo linaweka mtumishi wa Mungu hasira mpaka mtumishi sasa anaanza kupiga pepo lile. No, haupigi pepo, unapiga yule mtu. Uking'oa jino la yule mtu hujang'oa jino la pepo. Pepo ni roho na ile ni roho iko ndani ya mwili, so unaumiza mwili. So ni uambie Mungu akupe hekima ya kutoa ile pepo pasipo kuumiza ule mwili. Bwana Yesu asifiwe. Are you getting it now? Praise the living God. So what I'm saying is this, a man or woman of God out there, you might find somebody being used of God to deliver somebody. And then this somebody or this anointed servant of God, they have delivered this soul this day. And then tomorrow they find that person, the condition of that person is worse, more worse than the condition that they encounter them on the contrary. Praise the living God. And this will create a lot of questions in the ministry of God, up to an extent for them asking God, is really God your power genuine? Or does your power really, really break all bondages? Or to some extent, Father, you are defeated by the enemy. Are you getting it now? No, that is because you only knew that deliverance is just removing out of evil spirits or casting out of devils. Hallelujah. Or exorcism or demonic exorcism. No, that is just a first step of deliverance. There is more than that. And that is why I am here to address that matter in the body of Christ so that we find a direction. Remember, prophet is voice of God. Prophet is the eye of God. Prophet speaks on behalf of God. Prophet speaks on behalf of God. He gives direction. That direction has been installed to him by God so that he gave the body of Christ that direction for them to be delivered. Praise the living God. Hallelujah. So nataka tuweze kuingia sasa katika maandiko katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti. Hallelujah. The book of Luke chapter 9 verse 1 and 2. The book of Luke, Luke chapter 9 verse 1 and 2. The book of Luke chapter 9 verse 1 and 2. Kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Naomba niisome. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. 2. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupooza wagonjwa. Now let us get an English version. Praise the living God. The book of Luke chapter 9 verse 1 and 2. Then he called his 12 disciples to gather together and gave them power and authority over all demons and to cure diseases. He sent them to preach the kingdom of God and to heal the sick. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Now, I want you to be very keen here. Maandiko yanasema Yesu akawaita wale wanafunzi wake 12, akawapatia nguvu, uwezo na mamlaka juu ya pepo wabaya, na akapatia vile vile neema na karama juu yao ya kwenda kuponya wagonjwa wote na kuhubiri habari njema. Take note, kuponya wagonjwa, kutoa mapepo, kuwafungua walio katika vifungo na kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, ndo mtu akombolewe huwa kuna ufalme umemteka mateka huyu. Haleluya. Ndio mtu aweze kukombolewa huwa kuna ufalme umemshika mateka huyo. Yule Misri aliyeuawa na Musa alikuwa yeye ni mmoja kati ya ako katika ule ufalme ambao ulikuwa umeshika mateka wale ambao walikuwa ni Wanaisraeli, na ile ilikuwa ni ishara ambayo Mungu alikuwa anaitumia kuwaweka huru, kuwaonesha kwamba nataka kuwaweka huru, na hii ni ishara. Unajua Mungu, mojawapo ya njia za Mungu kuongea na wanadamu, Mungu huongea na ishara. Kando na kuongea kwa sauti yake, huongea na ishara. Ndio maana Yesu alitumika kutenda miujiza ili iwe ishara kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Kwa ndio maana Yesu akasema haya ninayoyatenda ili ni nyinyi mumwamini Mungu, ili nyinyi muamini kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Na kuna mahali mbingu ilifunguka ikaongea ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikizeni. Bwana Yesu asifiwe. Are we together up to that point? So that was a sign of deliverance. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So nataka uweze ku take point here. To be delivered is to be taken out of bondages. To be delivered is to be set free. Kukombolewa ni kuwekwa huru. Kukombolewa ni kufunguliwa kutoka mahali ambapo umefungiwa. Huko ni kukombolewa. To be set free, that is to be delivered. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So point number one ambayo nimeweza kukuambia, it is to be taken out. Hallelujah. And point number two is accepting the word of God, accepting the word of Jesus, accepting Jesus as your personal savior. Kukombolewa ni kumkubali Yesu, kumpokea Yesu. Na hapo ndipo sasa napata picha pale ambapo mama mmoja akaniambia yale mapepo ndani yake, akasema sisi tuko 1000. Bwana Yesu asifiwe. Tuko 1000. Na tena huyo mama nilipomwombea akafunguliwa tena, kesho pepo lingine limeingia ndani. Nashindwa sasa hii ni mambo gani? Haleluya. So ndo nikapata kujua kwamba huyu aliwekwa huru, lakini ikawa bado ile process haijakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. So now accepting the gospel of God, that is another step. And now niruhusu tuweze kusoma kitabu cha Yohana, the book of John chapter 8 verse 31 to 32. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 8 sura ya 31 hadi 32. Maandiko yanasema hivi: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Now allow me to read the English version in the name of Jesus. John chapter 8 verse 31. Now we are here. John chapter 8 verse 31 to 32. Then Jesus said to those Jews who believed him, if you abide in my word, you are my disciples indeed, and you shall know the truth, and the truth shall make you free. Praise the living God. If you abide in my word and you know the truth, the truth shall set you free. Remember, to be delivered is to be set free. So the word of God has also power to deliver you. Inaweza kuwa umefunguliwa, mapepo yamekutoka, lakini kuna ile itikadi ya mababu yenu, sijui lazima mwende mchinje mbuzi kwa kaburi la ancestor ndo zile damu miungu zikulinde. Bado hujakombolewa. Ndio wewe ni Mkristo, umempokea, umekubali kutakasika, mapepo yamekuachilia, lakini bado unajiconnect na mapepo. You need to be delivered by the truth and the truth shall set you free. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo neno la Mungu linaingilia kati. Ukikombolewa na Yesu, ni lazima uruhusu neno lake likae ndani ya moyo wako. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuendelee tumalizie. So to be taken out of bondages, that is first step. Accepting now the one who has taken you out of that bondage and acknowledging the price that he paid for you, that is another thing. And now accepting his word, that is also a very powerful thing, because the word is only which sets you free. That is why the Bible says God values his word even more than his name. Hallelujah. Yani kukombolewa, ukishatolewa kule mahali, hiyo ni pointi ya kwanza. Ukishatolewa kwa ile minyororo iliyokuwa inakukamata, hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili ni kumkubali Yesu, kumkubali na kukubali ile gharama aliyoilipa kwa ajili ya maisha yako. Hiyo ni ya pili. Hiyo ni hatua ya pili ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kulipokea neno lake, hiyo ni hatua ya tatu. Ndio maana neno linatuweka huru. Mtaujua ukweli na huo ukweli utawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Haleluya. Ingine sasa ni kutembea katika huo ukweli, walking in that truth, walking in that truth. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Walking in the light of God. The word of God is what brings about his light. Let there be light. Let there be light. That is a word, the word of God. And now the word of God is Jesus himself. So Jesus, he is light. That is why he said, I am the light of the world. If you accept Jesus and you start to walk according to his guidance through his Holy Spirit and being empowered by the word of Jesus, you are walking in the light. And that is another step of deliverance, actually. Bwana Yesu asifiwe. Nyingine, kuna wanafunzi wa Yesu walienda kutoa pepo na ikawa imeshindikana. Wakamrudia Yesu, Rabi, tumeenda pale lakini imekuwa ngumu kidogo. Yesu akamwambia, vipi? Kwa staili hii haiwezekani pasipo kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. There is a certain point whereby the disciple of Jesus, they went and tried to cast out some demons, and some were casted out because the power and the authority was full in them, but the other ones didn't wanted to be casted out, and they refused, totally refused. Even the name of Jesus was mentioned, but they never wanted to be casted out. And this led the disciple of Jesus going back to Jesus and asked their master, Master, Rabbi, today you experienced a very tough headache. Why? Because we wanted to cast out the demons, but the devils didn't want to be casted out. And now this is where Jesus tells them, in this condition, that one cannot happen. But by praying and fasting, that will happen. So Yesu akamwambia kwa kufunga na kuomba hayo yanaweza fanyika. And that is why prayer also delivers. Fasting also delivers. Kufunga na kuomba pia kunakomboa. Hiyo ni siri unatakiwa uelewe. Nimesema na kuelezea kuhusu ukombozi na hatua za ukombozi. Unaweza kuwa wewe ni Mkristo, lakini shetani anakamata anga yako. Ibilisi anajivunia kutumia uhuru wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukishakombolewa, ukishamwamini Yesu, amekupatia nguvu na mamlaka. Sasa lakini tena inakuwa vipi? Wewe ni Bwana Yesu asifiwe, wewe umekombolewa, nguvu ya Mungu iko juu yako, lakini tena bado unateswa na ufalme wa giza. It is because you didn't know this. Fasting and praying open doors. Remember, deliverance is to set free. By prayer and fasting, Peter was released. By prayer and fasting, Israelites, the time of Esther, Queen Esther, their destiny was changed. By prayer and fasting. Hallelujah. By prayer and fasting, a lot of things happen. Even those who are listening this message and they are true Christian of God, they can attest what I say. They can verify. They can prove what I say is truth. Totally truth. Bwana Yesu asifiwe. So pia kufunga na kuomba ni njia mojawapo ya kuleta ukombozi. Peter alipofungwa, Petero alipofungwa, kanisa lilimwombea kwa bidii. Malaika wa Mungu akatumwa gerezani, Peter akaenda akafunguliwa. Wakati Wanaisraeli walikuwa wanashtakiwa kupitia Hamani, Esther na wana wa Israeli walifunga siku 3, hawakuli hawakunywi, na ukombozi ukapatikana. Danieli alikuwa ni mtu wa kufunga na kuomba. Hiyo ikapelekea malaika wa Mungu kwenda kumpatia ujumbe wa habari za siku za mwisho. So praying and fasting ni moja kati ya ingredient muhimu katika ukombozi. Ukombozi si kutolewa pepo tu. So pepo litatoka, sawa, mwili umesafika. Huo mwili ukisafika ama hiyo nyumba ikisafika, miili yetu ni hekalu ya Bwana. So hekalu limeshaoshwa, hekalu lavutia, lapendeza, maana nguvu ya Mungu utakasa na utakasa kabisa. So lile hekalu likishaoshwa, likishaachwa hivi, watu watakuja waingie. Nyumba nzuri, kila mtu imezea mate. Mti wenye matunda hupigwa mawe. Mwizi anaweza kupiga mawe, pasta anaweza piga huo mti wenye matunda mawe, mtoto anaweza piga huo mti wenye matunda mawe. Haleluya. That's it. You just need to be open eyes. Bwana Yesu asifiwe. So point ambayo ni muhimu sana ambayo napenda uweze kuipokea ni hii: resisting the devil, kumkataa shetani. Hiyo it is a part of deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Resisting the devil by submitting to God, kumpinga shetani kwa kujitoa wakfu kwa Mungu. Naomba tusome kitabu cha Yakobo 4:7, the book of James. James chapter 4 verse 7. Praise the living God. Chapter 4 verse 7. Therefore, submit to God, resist the devil, and he will flee from you. Therefore, submit to God, resist the devil, and he will flee from you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niruhusu tuisome ya Kiswahili. Nimesema leo napiga pati zote. Mimi ndo najitafsiria na mimi ndiye tena napiga yote ya Kizungu, Kizungu, Kiswahili. Mungu amenipea nguvu na neema, kwa nini nisiitumie? Bwana Yesu asifiwe. So kitabu cha Yakobo 4:7 maandiko yanasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Haleluya. Kitabu cha Luka kuanzia 4, the book of Luke starting from verse chapter 4, tunaona kwamba Yesu alimshinda shetani kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pepo hata ukiliambia moto, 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 toka, chomeka, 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 in fact litakuwa linacheza dance, lakini hilo pepo oskatai kabalande, ukiliambia imeandikwa, imeandikwa, litatoka kwa moto, litatoka likiwa linapiga nduru, maana lachomeka. Kuandikwa, imeandikwa. My Father, my God, please open the eyes of this person hearing this message. There are certain kind of demon that cannot hear your fire, fire. I release fire, I release fire, fire all over. No, but when you use this powerful tool more than fire, which is it is written, I tell you that demon will get out of that beautiful body screaming terribly, crying for its safety. Hallelujah. There is power in the word. There is power in the word of the Lord. Praise the living God. So rebuking the devil and giving him no place in your life. It is a very, very powerful secret on how to maintain your deliverance. Praise the living God. Na basi sasa, pointi ya 7 ambayo ndiyo ya kukamilisha ni hii. Utakapokombolewa huwa ni vyema na wewe pia utumike, wengine wakombolewe. Kuna wakati mimi nilikuwa mtenda dhambi, nilikuwa muovu, niliyoyafanya yalikuwa yanamchukiza Mungu, nilikuwa nimeshikwa mateka katika ufalme wa giza. Lakini nilipokombolewa na nikafunzwa yule aliyenikomboa ni nani, gharama aliyoilipa kwa ajili yangu, akanipea na nguvu na mamlaka, basi nikawa natamani sana na wengine pia wapate neema ile niliyoipata. Ndio maana niko hapa leo na kuhubiria injili hii. Kwa hiyo ina maana hata wewe pia una nafasi ya kufanyika mwanafunzi na ukafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, na ukatumike pia wale wakombolewe, na vile vile wale pia wapate neema ya kukomboa wengine. And the pattern goes as that way in deliverance. So deliverance has no end. Deliverance has no end or beginning, because deliverance is Jesus himself.
Deliverance comes from Alpha and Omega. Alpha and Omega has no beginning or the end. He is the beginning and is the end. So ukombozi, ndo maana kuanzia 1992 watu walikombolewa. Hata leo bado watu wanakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata shetani akaleta mitindo mipya ya kupossess watu, hata akaleta mitindo mipya ya kukamata anga za watu, Mungu pia vilevile ataleta mitindo mipya kwa watumishi wake jinsi ya kufanya ukombozi juu ya wale watu. Shetani alileta mbinu ya watu kukuwa possessed kupitia mtandao. Angalia sasa Mungu ameleta pia neema ya watu kufunguliwa kupitia mitandao. Bwana Yesu asifiwe. Shetani analeta mitindo ya mapepo kupossess watu spiritually. Mungu naye ni nani? Anapatia watumishi wake neema na vibali vya kukomboa watoto wake vile vile spiritually. So the devil will never win this battle. The devil will never win this debate because all the credits belong to God. His creator, his master. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo kuna nguvu sana katika kukombozi, kukombolewa. Iko nguvu sana katika ukombozi, lakini lazima uelewe mimi nimekombolewa kwa sababu gani, na nikikombolewa nafaa nifanye nini, na vile vile mimi nimekombolewa natakiwa ni play part gani? There is a role to play after you have been delivered. Praise the living God. So it is very well to capture this mind, to capture this idea. After you have been delivered out of the goodness of God, it is good for you to deliver the goodness of God to others that are afflicted, and that is playing your role. So kukombolewa sio pepo kutolewa tu, kuna kuingilishwa kwa neno, lakini kuna pia huo mwili kutakaswa, kuna wewe kupewa muhuri. Muhuri unaupewa wa kupitia kubatizwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, tena maji mengi. I can assure you and I can prove to you spiritually, even scripturally. Bwana Yesu asifiwe. So God bless you and shalom. My name is Prophet Jeremiah Mwaisaka. Kanisa inaitwa Authority Keys Altar. My name is Prophet Jeremiah Mwaisaka. Our church is called Authority Keys Altar. It is a global ministry. It is a global ministry. And if you want to stand together with us, there is room for that partnership of yours. Hallelujah. You can just use the numbers down line the screen to get contact into us. You can tell us whatever way that God has touched you to stand together with us. Also, for prayer requests, use the same numbers. If you want to communicate one-on-one with the man of God, you can as well use those numbers down the screen, and God bless you. Also, don't forget to put your subscribe there. Put your subscription there. Share this good gospel so that the whole world is blessed. The whole world knows about the real meaning and the actual meaning of deliverance. Shalom and God bless you. Amen. Father, I pray that you deliver this child. I pray that you set free this soul that is afflicted. Be it sickness has afflicted them, be it the wages of sin around their corner, they want to bring death to that soul. Father, I rebuke all those evil blood that are speaking against their lives, that are speaking against their marriages, that are speaking against their businesses, that are speaking against their children, that are speaking against their ministry, by the blood of Jesus and in the name of Jesus Christ of Nazareth. My Father and my God, I anoint this altar by the blood of Jesus. Let no demonic interference take place. Let no affliction take place. Let no power from the darkness conquer your altar. Let your altar stand. Let it get more power. Let it gain more power. The power to deliver your word, the power to deliver your children, the power to set them free, the power to bless them, and the power also to protect and to provide for them, because you are our heavenly Father, our loving Father. You are the most merciful Father, and you also are a very, very special Father in our lives. Father, we need you. We need your grace. We need your grace. We need your grace more than anybody else. We need your power more than anybody else. We need your direction and guidance through your Holy Spirit that is partnership with your holy angels in the name of Jesus. Father, let this message deliver somebody out there. And for anybody watching this video, for anybody watching this ministry, for anybody that is coming across this gospel, be it a demon is oppressing their life, A evil spirit is oppressing their life. A devil is oppressing their life. I set them free in the name of Jesus. I set them free in the name of Jesus. For all those who are sick, Father, even those names that I received, Father, as prayer request, I am now connecting them with this anointing through this word that I announce their healing in the name of Jesus Christ of Nazareth. Mpokee uponyaji, mfunguliwe, mwekwe huru katika jina la Yesu Kristo na kwa damu takatifu ya Yesu nimeomba hata na kuamini. Shalom and God bless you. Amen. Amen.